Mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila amemwagiza kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mbeya kumkamata mkandarasi mshauri wa mradi wa maji huko Madibila. Akizungumza na wananchi wa Madibila, ameshangazwa na mradi huo mbovu uliopokelewa na viongozi wa serikali, huku akipeleka lawama kwa mkandarasi mshauri ambaye analipwa pesa nyingi na serikali. Kwa undani wa taarifa hii, ungana nasi kupitia HAROUB TV Online.
Na moja, nianze moja kwa moja kujielekeza kwenye changamoto. Nimetoka hapa muda fulani kama mliniona, nimekwenda mpaka kule kwenye intake ya maji. Mradi ule nakiri kusema umetengenezwa kihuni. Umetengenezwa? Umetengenezwa? Maagizo yangu ya kwanza rasmi, na nitaunda tume, kamati isiyopungua watu wanne waje wanichunguzie mabomba yaliyotumika, namna lile banio lilivyojengwa, kwa nini halichuji, na nipate taarifa isiyopungua ndani ya mwezi mmoja. Baada ya hapo nimejiuliza maswali karibu manne. Wilaya ilikuwa na mkuu wa wilaya na mradi ulipokelewa. Wilaya ilikuwa na mkurugenzi na mradi ulipokelewa. Wilaya ilikuwa na wakandarasi wa maji na mradi ulipokelewa. Kuna kitu gani? Kuna kitu gani? Hapo zamani kidogo ilikuwa ni rahisi, watu walikuwa wanachezea miradi ya maji, wamechezea miradi ya barabara kwa kujinufaisha na kushiba matumbo yao, na sio wananchi wanaohangaika mpaka leo. Nimeambiwa hata mkandarasi, hata engineer ambaye alikuwa ni sehemu ya serikali aliyeruhusu mradi huo upokelewe mpaka leo yuko kazini na yuko huko Mtwara. Nitamrudisha Mbeya. Nitamrudisha Mbeya. Agizo namba 2. Miradi ya maji inapojengwa huwa kuna watu wakuu watatu. Kuna serikali aliyetoa pesa, na pale kuna milioni 388 84 zilitolewa. Serikali ilitoa fedha, lakini fedha hizo huwa wanatangaza tenda kwa ajili ya kumpata mkandarasi. Mkandarasi akapatikana kwa ajili ya kujenga. Lakini kwa sababu serikali huwa haiwezi kashinda site, huwa inamwalika na kumwajiri mtu anayeitwa mkandarasi mshauri. Huyu mkandarasi mshauri huyu anaitwa Don. Anaitwa nani? Anaitwa nani? RPC. Agizo langu la tatu, Doni atafutwe, aitwe na akamatwe ndani ya wiki hili, nimkute ofisini. Na anzeni kumwambia ikiwezekana ajilete mwenyewe. Nimekuja Mbeya kufurahi na wana Mbeya, lakini sikucheza na upuuzi wa wapuuzi wachache. Huyu mkandarasi mshauri amelipwa fedha ya Tanzania ya walipa kodi ili amshauri mjenzi kwa niaba ya serikali ili tuweze kupata mradi mzuri ambao hauna kasoro. Sasa kama kuna kasoro yeye kuziona na amelipwa fedha, mimi nitamnyoa yeye. Kwa hiyo agizo langu, huyu mkandarasi mshauri akamatwe, aletwe, atajibu akiwa ndani kwanza. Hilo ni agizo langu muhimu mbele yenu, na sitatania, na nitarudi kwenye kizimba hiki kuambia nini matokeo yake. Ndugu zangu wana Madibila, ndani ya serikali wapo waadilifu na bado tunalia na wachache ambao sio waadilifu.